Huu maadhimisho yatafanyika kitaifa mkoani Lindi. Wadau wa kitaifa chini ya uratibu wa TACAIDS wanaendelea na maandalizi yote muhimu kwa ajili ya kutoa huduma muhimu kwa maadhimisho ikiwemo utoaji wa taarifa na habari mbalimbali za virusi vya ukimwi na ukimwi kupitia vyombo vya habari, vipeperushi, mabango pamoja na burudani za wasanii. Aidha, kutakuwa na maonesho na shughuli mbalimbali kutoka kwa wadau wa virusi vya ukimwi na ukimwi nchini na huduma ya upimaji wa hiari wa virusi vya ukimwi na magonjwa mengine kwa wiki nzima kuanzia 24 Novemba hadi tarehe 1 Disemba mwaka 2022. Huduma hizi zitatolewa kwenye mabanda ya maonyesho na utoaji wa huduma zitakazotolewa katika na wataalamu walioandaliwa kwenye uwanja wa michezo wa Ilulu mkoani Lindi. Aidha, mikoa yote nchini inaelekezwa kuandaa na kuadhimisha siku hii, na nitoe wito kwa wadau wote wa mikoa yote kwamba watekeleze shughuli hizi za maadhimisho kwa kushirikiana na wadau wengine wote kwenye mikoa yao, lakini pia hata katika ngazi za wilaya. Ni muhimu kuadhimisha siku hii ili kama nilivyoeleza katika maeneo yale sita ya sababu za maadhimisho haya, ili wananchi waweze kushiriki na kutathmini ambapo tumefikia toka tulipoanza kupambana na janga hili la virusi vya ukimwi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu wa 22 ni imarisha usawa, ambayo imetafsiriwa kwa muktadha wa nchi yetu kutoka kwa kauli mbiu ya kimataifa inayosema Equalize. Kauli mbiu hii inahimiza kutilia mkazo uimarishaji wa usawa wa kutoa huduma za virusi vya ukimwi na ukimwi kwa makundi yote na wananchi, makundi yote ya wananchi na katika maeneo yote ya kijiografia, kwa kutatua vikwazo vyote vinavyoondoa usawa kuelekea kufikia dira ya kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Pia maadhimisho haya yatatumika kuhamasisha masuala mbalimbali muhimu ikiwemo utekelezaji wa azimio la Umoja wa Mataifa la kutokomeza ukimwi, hasa katika kuhakikisha afua za kiafya zinapewa rasilimali za kutosha, mifumo ya kiafya inaimarishwa, upatikanaji wa dawa za kufubaza VVU na kuendeleza tafiti za kutafuta chanjo, kuimarisha afua za kinga dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na kuendelea kutekeleza afua za virusi vya ukimwi na ukimwi kwa kuzingatia na kuheshimu haki za binadamu ikiwemo haki za wanawake na wanawake vijana pamoja na usawa wa kijinsia. Nitoe shukrani kwa wadau. Ni dhahiri kwamba mafanikio haya tunayojivunia ambayo tumeyafikia na baadaye ataeleza mtendaji mkuu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS, hayakupatikana hivi hivi, bali yamepatikana kutokana na juhudi za wadau na ushirikiano ambao tumekuwa nao na wadau mbalimbali. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo wakiwemo serikali ya watu wa Marekani kupitia PEPFAR, mfuko wa dunia wa mapambano dhidi ya ukimwi, kifua kikuu na malaria, yani Global Fund, taasisi zilizo chini ya Umoja wa Mataifa UN agencies na wengine kwa michango yao ya fedha na utaalamu. Na aidha niwashukuru wadau wote wa mapambano dhidi ya VVU na ukimwi nchini wakiwemo asasi za kiraia, taasisi za dini, taasisi za biashara na wengine wote kwa ushiriki wanaotoa kwa serikali kupitia wizara yetu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia Wizara ya Afya. Tumeshirikiana nao hadi kufikia hatua ya mafanikio makubwa, na tuna malengo kwamba kabla ya kufika mwaka 2030 tutakuwa tumefikia.